Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma. Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mara nyingine tena ndugu zangu watukufu wa Islam, tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, Allah ametupa tawfiki tukiwa tunaendelea na darasa yetu mpya ya leo, ambapo katika darasa iliyopita nakumbusha tulizungumzia dhamiri ya ana ambayo ina maana mimi, jinsi gani unaweza kutumia katika kitendo cha fi'lu madhi na jinsi gani unaweza kutumia katika kitendo cha fi'lu almudhari'u. Lakini kabla sijaendelea darasa mpya, na kukumbusha usisahau kusubscribe, usisahau kulike video hii, usisahau kushare, usisahau kuacha comment zako chini ya video hii kama una ushauri, una maoni na maelekezo aina yote, ili tuweze kufanyia kazi na elimu iweze kufika kwa watu wote kwa ujumla. Leo kabla hatujaenda katika dhamiri nyingine, kuna jambo nataka nikuelekeze, jambo ni fupi kuhusiana na vitendo vilivyokuwa tofauti kidogo mwisho wa vitendo. Hivi vitendo ambavyo tumevisoma mwanzo ni vitendo ambavyo mwisho herufi zake zote ziko sahihi, yani hakuna herufi za ila. Herufi za ila ni hizi tatu. Kwa hiyo nikuonesha ambayo ni kwanza ni alifu, kuna wau na ya. Hizi ni herufi za ila. Hizi wakati mwingine inaweza kuwepo ipo katikati ya kitendo au mwisho wa kitendo. Ikiwa katikati ya kitendo, kwa mfano kitendo, tuna kitendo qala, naona herufi ya kati ambayo ni alifu, mwisho wa kitendo na herufi mfano daa, naona mwisho kuna herufi. Hasa ni jinsi gani utatumia dhamiri ya ana katika hali ya fi'lu madhi? Ama fi'lu mudhari nadhani hakuna tatizo. Fi'lu mudhari unachofanya wewe unaondoa ya mwanzo, unaweka alif, unaweka hamza. Lakini katika fi'lu madhi hivi qala manake alisema, huwezi ukasema qaltu, yani hakadha qaltu, la. Hasa unafanyaje hivi vitendo ili kuweza kukitumia kitendo hiki katika hali ya madhi kwa dhamiri ya ana? Unatakiwa ufuate kanuni zifuatazo ambazo nakupa. Vitendo ambavyo vinakuwa vina mwisho katikati herufi yake ya kati ambayo inakuwa nini? Ni herufi ya illa, yani herufi hizi dhaifu, ima alifun au ya au sasa sana inakuwa na alif inapokuwa katikati na alifu, yani kitendo kiko katikati kina alif kama hivi. Nini unachotaka kufanya? Cha kufanya hiki kitendo kwanza unatakiwa ukiangalie katika hali yake ya fi'il mudhari kinakuwa vipi. Kwa mfano na kitendo qala, fi'il mudhari yaqulu, tuna baa, fi'il mudhari yabi'u, yabi'u. Tuna kitendo khafa, fi'il mudhari yakhafu, yakhafu. Kwa hiyo unatakiwa kitendo ukiangalia katika hali yake ya fi'il mudhari, unafanya hii herufi, unaangalia katika fi'il mudhari, hii herufi ya mwanzo inakuwa na haraka gani? Dhamma. Kwa unachofanya ni qul tu, qul tu. Hii herufi ya mwanzo katika hali ya mudhari ikiwa na dhamma kama hapa, basi unapoitumia hii kitendo katika fi'il madhi, wewe vile vile unasema, unaitia hii herufi ya mwanzo unaitia dhamma vile vile kama ilivyo katika hali ya mudhari, unasema qultu. Huwezi kusema qaltu, la, unaangalia fi'il mudhari herufi ina nini? Ina dhamma. Basi katika hali ya madhi unapoitumia kwa dhamiri ya ana unasema qultu. Ikiwa herufi ya hii ya mwanzo katika hali ya mudhari ina kasra au ina fatha, kwa mfano baa, hii ba imekuwa nini? Ya bi imekuwa na kasra. Khafa katika hali ya mudhari imekuwa ya khafu, ina nini? Ina fatha vile vile. Kwa hiyo unachoangalia ikiwa katika hali hii, basi katika kutumia dhamiri ya ana katika hali ya fi'il madhi, hii herufi vile vile unaifanya kuwa na kasra, na hii pia vile vile unaifanya kuwa na kasra. Kwa hiyo baa unasema bi'tu, Bi'tu manake niliuza, baa manake aliuza, bi'tu niliuza. Vile khafa alihofia, aliogopa, kwa unasema khiftu, khiftu. Tayeb, katika hali ya nini? Fi'lu madhi. Hii ni fi'lu madhi iliyoshikana dhamiri ya ana, ana khiftu, ana bi'tu, ana qultu. Kwa hiyo unachoangalia ile herufi ya mwanzo ambayo inaitwa faul kalima, tutajua ujubari, nitakuelezea vizuri. Hii inapokuwa ina dhamma katika hali ya mudhari kama hapa, basi unapokitumia kitendo hiki dhamiri katika fi'lu madhi kwa dhamiri ya ana, unaifanya ile kafu herufi ya mwanzo inakuwa na dhamma. Kwa mfano nikupe kitendo na kitendo sama yasumu, kwamba alifunga anafunga. Utasema mimi nilifunga, unasemaje? Unaangalia hii na nini ina dhamma, unasema sumtu, sumtu. Umefahamika? Kwa hiyo hali ndio namna hiyo. Kwa hiyo lakini inapokuwa hii herufi ina kasra au ina fatha, hali yake inakuwa ni moja tu, inakuwa na mwisho inakuwa na kasra. Baa bi'tu, khafa khiftu. Baa aliuza, bi'tu niliuza, khafa alihofia, khiftu nilihofia, sama alifunga, sumtu nilifunga. Hii ndo hali inapokuwa herufi ya kati, herufi ya kati ni alifu, herufi ya kati ni alifu katika fiilu madhi. Katika hali hii unapotumia dhamiri ya ana, unaangalia hiki kitendo, je, kinakuwa vipi katika hali ya fiilu mudhari? Ikiwa hali ya fiilu mudhari herufi yake ile ya mwanzo inakuwa katika mudhari wake na dhamma, basi wewe vile vile unapounga dhamiri ya ana katika fiilu madhi unaifanya ile herufi ya mwanzo inakuwa na dhamma. Ikiwa ile herufi ya mwanzo ina kasra katika mudhari au ina fatha, basi ile herufi ya mwanzo wewe unaifanya kuwa na kasra katika hali ya mudhari. Hii ni hali ya mwanzo ikiwa herufi iko katikati ya kitendo. Sasa tuangalie inapokuwa ipo mwisho wa kitendo. Inapokuwa iko mwisho wa kitendo, kwa mfano na kitendo nasia, na kitendo nasia, mwisho kuna nini? Kuna ya. Au kitendo qada, qada, vile vile saa, saa, vile vile kitendo daa. Hiki mwisho kina ya iko wazi, hii kina alifa mwisho. Qadha, unasikia hausikia? Qadha, saa, nasia kuna ya, daa kuna alifu mwisho. Sasa hivi vitendo, je, unapokutumia dhamiri ya ana katika hali ya madhi unafanyaje? Nasia manake alisahau, qadha manake alihukumu, saa manake alitembea, alifanya harakati katika ardhi, daa manake aliomba dua. Hasa utakutumia hivi vitendo katika hali ya madhi kwa dhamiri ya ana. Kumbuka kwamba tulisema inapotumika dhamiri ya ana mwisho wa kitendo cha fi'il madhi unatia herufi ya ta yenye dhamma, inakuwa tu, ambayo ile ta inakuwa na herufi imeshikana na herufi iliyokuwa nini na sakna. Sasa kwa mfano nasia, nasia nayo inakuwa kama vitendo vitangulia. Kwa hiyo ukisema ana nasia maana yake sawa. Tukisema katika fi'il mudhari mimi unasemaje? Ana nasitu, nasitu, kwa sababu mwisho kuna nini? Kuna ya. Kwa hiyo ya inafanya kwa sakna kisha inakutana nini? Na ta. Kwa hiyo kitendo chochote ambacho kwa mwisho kina ya ambayo inasomeka inatamkika, mfano nasia, khashia, basi utaifanya namna hii inavyokuwa. Haina tabu, kama vile vitendo sahihi vitangulia. Sasa ikiwa mwisho ina harfu kama hii qala, utatakiwa uangalie kitendo katika hali ya mudhari vile vile. Je, hii herufi ya mwisho katika hali ya mudhari inakuwaje? Kwa mfano qadha katika mudhari inakuwa yaqdi, yaqdi, saa, yasaa, daa, yad'u, yad'u. Katika hali ya mudhari tunaona kwamba hii qadha mwisho wake kuna nini? Kuna ya. Yaqdi. Na saa mwisho wake kuna alifu vile vile, mwisho kubadiliki saa. Lakini daa mwisho wake kuna nini? Kuna wau. Kuna tambua kwamba hii herufi asili yake ni wau. Kwa hiyo ikishakuwa hivi herufi mwisho wake ni ya katika hali mudhari, vile vile unachofanya wewe unaongeza, unaibadilisha hii alifu inakuwa kuwa ni ya katika hali ya dhamiri ya ana. Kwa hiyo unasema ana qadaitu, qadaitu.
Kwa sababu ina nini mwisho hii, kumbe ni ya. Unajua hii herufi kumbe ni ya. Unajuaje? Unapokuwa katika hali ya nini ya mudhari, yaqdi, unaona vuta pale. Kwa hiyo inakuwa qadha, unajua hii ni ya. Kwa ukiangalia katika mudhari yaqdi, maana yake ni ya, kwa unaibadilisha na kwa ya inakuwa ana qadhaitu. Ikiwa mwisho kwa mfano saa, mwisho wake ni alif, nayo vile vile unaifanya kama hii, unaibadilisha hii alif ya mwisho inakuwa ni ya, unasema ana saaitu, vile vile na unasema ana saaitu, saaitu. Kwa hiyo ikiwa nini mwisho ni alif, ikiwa ni saa yasaa, mwisho kuna alif yasaa. Kwa hiyo hii unaibadilisha katika hali ya madhi unapotumia dhamiri ya ana, unasema ana saaitu. Yad'u, unajua kwamba kumbe hapa mwisho ni wau. Unaona yad'u, unajua hii ni wau. Kwa hiyo unachofanya hapa katika hali ya madhi unaibadilisha hii alif na kwa wau, unasema ana da'autu, da'autu. Kwa sababu gani? Katika hali mudhari hii ni wau, hii alifu ni wau asili yake. Kwa sema ana da'autu, ana da'autu. Tayari. Kwa hiyo hii ndio hali yanapokuwa kitendo chenye kuwa na udhaifu mwisho wake, kina herufi ya ila mwisho wake. Mpaka hapa inshallah tutosheke kwa leo. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungue akili zetu, atupe ufahamu wa kuyafahamu ya mambo, tuifahamu lugha ya Kiarabu, tuweze kuifahamu Qur'ani, tuzifahamu sunna za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuifahamu dini yetu vizuri, tuweze kupata njia iliyokuwa sahihi. Kabla sijamaliza, vile vile nakukumbusha usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike video hii, usisahau kuacha comment zako. Vile vile usisahau kutuombea dua mimi na ndugu yangu Faiz Luheta ambaye anapiga picha huko, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe umri wenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, siha yenye afya, ili tuweze kumtii Allah na kuendeleza katika darasa hizi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.